Au jambo?
Wewe kwani una shida gani? Muda wote tangu umekuja hapo. Au jambo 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 jambo. Una shida gani?
Kaka, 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 kaka. Ah.
Ai. Ui. Ui, yala we. Ui, mama nakufa.
Dada, nini shida? Unakufanya nini? Pole pole. Amka amka tena. Pole. Pole. Pole.
Nakufa.
Pole.
Ui, nisaidie, nakufa.
Sasa pa dadangu, cha kukusaidia tu ngoja tu nikakuitie mkunga, maana mimi sitaweza kukusaidia chochote. Sawa dada? Nisubiri nakuja.
Ui, mama.
Nini shida?
Nisaidieni. Nakufa.
Inuka tena dada. Taratibu taratibu. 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 Pole sana.
Kaka, kumbe umekaa hapa. Nilikuwa na wasiwasi mkubwa sana kwa sababu nilikuwa sijakuona. Na pia napenda kumshukuru Mungu kwa sababu kwa hali ulikopo nayo mpaka kwa sasa umekuwa hivyo, ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Kuna sehemu nilikuwa nimekaa, ilipita bodaboda akiwa kasi sana na akakupush na kuanguka chini. Ila bodaboda alivyokuwa hana akili, akaangalia huku na huku akakimbia, yaani akakuacha ukiwa hujitambui. Ndio nikaenda nikakusaidia na nikakuleta nyumbani kwangu. Na napenda nijitambulishe kwako. Mimi naitwa Kawambwa na wengi wanapenda kuniita Profesa. Nilikuwa nataka nikufahamu, wewe ni nani Na umetoka wapi?
Mimi ni mgeni kwenye kijiji hiki. Pia dhumuni langu lilikuwa nakuja katika hiki kijiji, kuna mtu nilikuwa namtafuta. Ila nakumbuka mara mwisho nilikuwa barabarani. Na kama unavyosema, pikipiki ndio ilinipush mpaka kudondoka chini. Ila acha nikushukuru kwa wema wako. Nashukuru sana, ila kwa sasa naendelea vizuri. Ila mkono tu ndio unaniuma kidogo. Ila kilicholeta katika hiki kijiji, nilikuwa naelekea safari yangu, kuna mzee namtafuta au ndugu zangu, ila huyo mzee ambaye namtafuta anaitwa Mzee Ponda. Anaishi katika kijiji cha Kisanga.
Mzee Ponda. Kuna mzee namfahamu hapa kijijini anaitwa Mzee Ponda. Ila sidhani kabisa kama ni huyo ambao unamzungumzia wewe. Ila kuna mzee hapa anaitwa Mzee Ponda. Sasa sijajua kama ndo huyo au sio huyo.
Basi ni jambo zuri sana. Huenda akawa ndio huyo mzee ambaye namtafuta mimi. Basi nilikuwa naomba tu nipatie begi langu, pia itakuwa vizuri ukinisindikiza mpaka huyo mzee.
Sawa. Lakini kaka, mimi nilikuwa naona kwa sasa ungepumzika kwa sababu bado una maumivu. Na hiyo sehemu ambayo tunaelekea ni mbali sana na hapa. Na isitoshe hapo upo sehemu salama kabisa. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona ungepumzika, ila ukikaa sawa nitakupeleka. Kama hutojali lakini.
Basi sawa. Acha tu nikusikilize kwa sababu hata hapa nilipo hali yangu sio nzuri. Kwa sababu naona hata mkono wenyewe ushaanza kuniuma tena. Pia nashukuru sana kwa msaada wako, kwa sababu umekuwa mtu mwema sana kwa upande wangu.
Sawa kaka. Karibu ndani.
Sasa mwanangu, kwa hali iliyomkuta rafiki yako sio mbaya sana, ni inatokeaga tu kwa mama wajawazito. Atakuwa iko vizuri. Yaani jinsi nilivyomtizama bado siku zake za kujifungua bado. Sawa, kwa atakuwa iko sawa, hata usijali.
Mama, inawezekana vipi? Kwa sababu ile hali nilomkuta naye kwa rafiki yangu, yaani ni hali ya kujifungua kabisa. Kwa hiyo unavyoniambia hivi, nakuwa sikuelewi.
Binti yangu, mimi mwenyewe ni mzazi, hayo yote unayoyaona mimi mwenyewe nimepitia. Kwa hiyo ndio maana mpaka nakwambia hivyo, mimi mwenyewe nimepitia huko. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi mwanangu, chochote kitatokea basi utanijulisha.
Sawa mama, nimekuelewa. Kitakachojiri mimi nitakuja kukuuliza nitakuja.
Sawa, ni wako basi.
Sawa, karibu.
Ehe, vipi? Mbona tunabulutana bulutana afu unaponipeleka sipajui?
Ah, binti, kuna kitu kinanikeleketa. Ndio maana usioni kama nakuvuta vuta msobe msobe, ila moyo wangu kiukweli binti, nimekupenda kutoka ndani ya moyo wangu. Unajua ukikaa na wenyekiti kama sisi wa kijiji, Haya mambo madogo madogo yako yote yanakuwa tunayamaliza. Haya mashamba yote ambayo unayaona wewe utayapata kwa wakati. Tambua binti, mimi nakupenda kutoka ndani ya moyo wangu. Sijamuona mwanamke mwingine yoyote katika kijiji zaidi yako wewe. Nakupenda sana.
Hivi mzee umechanganyikiwa eh? Uzee wako nataka ule na mimi, ujana wako ulikuwa wapi? Tena mzee, naomba ujiheshimu. Na kuheshimu na wewe jiheshimu. Eti nakupenda. Ovyo, hata aibu alioni.
Ili ujue kama jinsi gani ninavyokupenda. Tizama. Nimekuletea zawadi. Nimekuletea zawadi hapa. Pokea basi japo mara moja ili moyo wangu tulie zaidi yako. Hivi kuna wanawake wangapi katika kijiji? Lakini kwa nini nimekuona wewe? Basi pokea zawadi yangu. Pokea.
Yaani mzee unachefua wewe. Kuoma na mimi kula maembe. Naomba ujiheshimu mzee, nisije nikakufumua hiyo ndonga. Ovyo. Hebu nipishe.
Kumbe mimi hanijui eh? Hanijui mimi ndo mwenyekiti hapa kijiji. Basi subiri. Nitamkuta jambo. Kama yeye anajua huku, mimi najua kule. Nitamuonesha.
Hodi. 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 Wewe mtoto. Au jambo? Au jambo?
Wewe kwani una shida gani? Muda wote tangu umekuja hapo. Au jambo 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 jambo. Una shida gani?
Unataka kujua shida yangu? Mimi na shida na mjomba wako. Nimemkuta.
Hayupo.
Ayubu ameelekea wapi?
Sijui. Alafu na ukiona na mimi ndio kama umeona mjombangu. Kwa hiyo sema shida yako.
Wewe mtoto, nisikize kwa makini. Vitu vingine unatakiwa tuongee watu wazima, eh? Watu wenye ndevu zetu. So wewe mtoto mdogo, shida yangu mimi ni kwamba wewe. Ni kwamba wewe children. Sasa utanisaidia nini? Sasa sikia, si hujui mjomba wako alipoenda? Sasa sikia, mimi nakupa maagizo. Akirudi mwambiaje? Duli mjeshi alikuja. Na alipokuja hapa shida yake kubwa, ana shida na wewe. Kasema mtafute. Sasa ole wako niondoke, nikutane na wewe mjomba wako. Siku nimuulize bwana, yule mjomba wako alikupa maagizo yangu, ananiambia bwana mimi hajaniambia. Afu sasa ndo tutajuana mimi na yeye tukikutana.
Simwambii hata akirudi, simwambii bwana kuza kofia lake.
Ni masikio yangu au umeongea kweli? Umesemaje?
Ndiyo, hata akirudi simwambii.
Sasa mtoto inaonekana kuna kitu kimoja mjomba wako hajakufundisha. Wenyewe wanaita adabu. Sasa kama mjomba wako hajakufundisha, leo nataka nikufundishe kitu kimoja. Sasa wewe mtoto, mjomba wako kuna kitu kimoja hajakufundisha. Wenyewe wanaita heshima. Wazungu wenyewe wanaita physical appearance. Sasa mjomba wako akija, mwambie nilikuja.
Ah, wewe unanipiga mimi eh? Sasa dawa yako po jikoni.
Karibu shoga yangu.
Asante, na kuona mwenyewe umetulia hapo.
Acha tu. Hivi tu nitulie, maana yaani kilichotokea shoga yangu hata siamini. Yaani nilikuwa naumwa uchungu kabisa. Lakini sijazaa.
Shoga yangu, lakini kwa alichoniambia mkunga inawezekana ikawa kweli, kwa sababu aliniambia kwamba siku zako za kujifungua wewe bado, na kama zingefika ungejifungua tu ile ile siku.
Ila shogangu, mimi kuna kitu nataka nikwambie. Yaani kinanichanganya sikielewi kabisa.
Kitu gani?
Mwenzio hii mimba ina miezi 12.
Miezi 12?
Ndiyo kweli. Na naumwa uchungu kabisa, lakini sizai. Miezi 12 unavyoniona hapa. Yaani nishachoka.
Hapana shoga yangu, au labda utakuwa umehesabu vibaya miezi yako. Kweli ifike miezi 12 bila kujifungua?
Mimba ina miezi 12 ninavyokuambia.
Ila shoga yangu, wewe usijali tu kuhusu hilo. Inachobidi tu hapa umuombe Mungu, utajifungua salama, utapata mtoto mzuri.
Kweli. Haya rafiki yangu, mimi nakupendeaga hapo hapo. Yaani ukijaga wewe unavyonipa moyo, yaani najisikia vizuri sana. Nashukuru. Hata mimi naamini ipo siku itafika nitazaa kweli.
Ah, shoga yangu usijali, tunachobidi tu muombe Mungu, utajifungua salama.
Mzee, shikamoo.
Marahaba. Hivi unanichukuliaje mimi? Unanichukulia unaniweza, si ndio? Au unanionaje mimi wewe? Tambua mimi ni mwenyekiti wako. Hivi pesa yangu mimi iko wapi mpaka leo hii? Naongea na wewe, pesa yangu mimi iko wapi?
Mzee, mi najua kama unanidai, lakini sasa unapopiga makelele huku na huku unawafaidisha wananzengo, manake nini mzee? Na wakati tuliuziana watu wawili tu mzee. Mi naomba univumilie kama wiki mbili mzee wangu, mi kisha nakupatia hela yako mzee, najua kama unanidai.
Wiki mbili? Hivi wewe unanichukuliaje mimi? Unachukulia boya? Unachukulia unaniweza, si ndio? Nisikize wewe kijana. Laiti ungejua ile nyumba jinsi nilivyoipata kiubaga ubaga, nimeipata kiugumu. Usingeweza kuniambia kama maneno hayo. Nisikilize, ninachohitaji mimi ni hela yangu tu. Wewe mwanangu, maisha yana ushikaji. Maisha yana ushikaji. Wakati unakuja pale ulikuja kwa mbwembo nyingi sana. Nisikilize. Mimi leo hii jioni kabla jogoo hajawika, ninachohitaji mimi ni hela yangu tu.
Mzee, usinifanyie hivyo mzee. Mimi naishi na mjomba wangu tu mzee, hakuna mtu wa kunisaidia na tuna maisha magumu sana mzee wangu. Mimi nilikuwa naomba unipatie angalau hata wiki moja tu mzee, na kukamilishia pesa yako nakupa mzee wangu. Sio kusudio langu kucheleweshea pesa yako mzee. Mimi naomba unihurumie mzee wangu, naomba unipatie hata wiki moja tu. Mimi nakukamilishia hela yako mzee wangu.
Sawa, unaweza kwenda.
Basi asante mzee wangu.
Wakati umekuja pale, oh, tajiri mimi, tajiri mimi, tajiri mimi. Mimi nahisi unanijui. Ninamtafuta mtu mwingine ananunua ile nyumba, ila ilobaki naye nampa hiyo hiyo ilobaki. Pumbavu mkubwa wewe.
Yaani mtaa huu. Yaani mtaa huu kabisa unanichosha. Yaani mtu ukienda chooni ufunge kufuli. Maana mtaa huu kuna wezi ndugu yangu hatari. Yaani jana mzee Juma kitendo tu cha kutoka ndani kwenda kuangalia mboga jikoni. Anarudi. Wezi kitambo kashaiba kila kitu ndani. Kigodoro chake chenyewe wamemuibia maskini ya Mungu. Ndio maana mimi sasa hivi najihadhari. Wanasema wenyewe abiria chunga mzigo wako. Unaona chuma hiki. Hata nikienda kuoga baba. Funga kufuli. Maana kigodoro chenyewe ulima kikiiba mimi nitalala wapi? Mimi naye hadi kwenda kuoga na kofia. Ila naoga basi, na baridi unaogeshe mimi na nani? Anakuja na passport size kibosi ndani.